Yaani baby, kuna watu wanateseka kwenye ndoa zao.
Ni nani huyo anayeteseka kwenye ndoa?
Si yule rafiki yangu Malaika, yani mume wake anamchiti mchana kweupe bila hata uoga.
Itakuwa huyo mwanaume aliyefunga naye ndoa hakumpenda, ndio maana anamchiti.
Hata mimi nimemwambia hivyo hivyo, maana kama kweli mume wake angekuwa na mapenzi ya kweli kwake wala asingemchiti.
Maskini Malaika, hadi namuonea huruma. Sasa umemshaurije?
Mimi wala sina cha kumshauri kwa sasa, maana kabla hajaolewa nilimwambia yule mwanaume hafai, ila hakunisikiliza. Sasa mwache aule wa chuya kwa uvivu wa kuchambua.
We mama una roho ngumu.
Roho ngumu gani? Wakati sisi tunachagua husband material, yeye alikuwa wapi?
Ila kweli, angefuata ushauri wako, hayo yote asingemkuta.
Tena nilivyomwambia mume wangu hajawahi kunichiti, yani ndo alichanganyikiwa kabisa.
Bebi bwana.
Baby, nasikia simu yako inaita.
Simu yangu niliiacha hapa kwenye kochi, mbona siioni?
Ipo chumbani, niliweka kwenye chaji. Nenda kaipokee haraka kabla haijakata.
Poa. We Mona, si nilikwambia usiwe unanipigia simu usiku?
Mimi nimekumisi, ndio maana nimekupigia simu. Uko wapi kwani?
Mimi muda huu niko nyumbani na mke wangu, ndio maana nilikwambia usiwe unapiga simu usiku.
Wewe Madevu, hebu tulia. Kwani wakati unakuja kunitongoza, hukujua kuwa una mke?
Lakini Mona,
Lakini nini? Sasa nataka uje ulale kwangu kwa sababu leo siendi kazini usiku.
Mona, mbona unataka kunivunjia ndoa yangu? Sasa mimi naanzaje kutoka nyumbani usiku huu, halafu nije kulala kwako?
Nakuja kukuchukua hapo mimi mwenyewe.
Tafadhali Mona, naomba usije. Mungu wangu, amekata simu, yaani sijui itakuwaje.
Vipi mume wangu, mbona umenywea ghafla? Kwani kuna nini?
Hakuna kitu mke wangu.
Ingia, mlango uko wazi.
Wewe ndio Alex?
Ndiyo, mimi ni Alex.
Unahitajika kituo cha polisi sasa hivi.
Kwani nimefanya kosa gani afande?
Twende, utajua kila kitu tukifika huko.
Afande, huwezi kumchukua mume wangu bila kumwambia kosa lake ni nini.
Kumbe na wewe ulishirikiana naye?
Hapana afande, mimi wala sijui kosa lake, wewe mchukue tu.
Huyu Alex naenda naye kituoni kwa ajili ya mahojiano. Akimaliza akakutwa hana hatia, nitamrudisha kesho asubuhi.
Sawa afande. Maskini mume wangu, sijui kafanya kosa gani.
Du, babe, hii plani yako nimeikubali.
Mimi nikitaka jambo langu siku zote lazima lifanikiwe.
Karibu afande.
Asante. Baada ya mahojiano nimegundua mume wako hana hatia, hivyo nimemrudisha kama nilivyokuahidi jana.
Nashukuru sana afande.
Lakini mchunge asije akatoroka, maana bado uchunguzi unaendelea. Hivyo akihitajika tena nitakuja kumchukua.
Usijali afande, mimi niko tayari kushirikiana na wewe bega kwa bega kwenye hili.